Unaweza meet anywhere, lakini the problem with our generation is that we are just too horny. Like we can do anything anywhere.
I think sahi hatudate ati juu tunataka fun. As in the fun tunaongelea ni we tuende tukulane, story iishe.
Iishe. Oh, like today we want to talk about modern relationships. But then allow me to call it modern relationships. Guys, kwanza introduce yourselves.
I'm Marion Cherop.
Hi guys, my name is Jacinta Museo.
Hi guys, I'm Wamalwa Merinora.
Good. Now, nyinyi wote, do you guys know something about anything about relationship or
Yeah, I personally know something about relationship.
You are dating?
Yeah, I'm dating.
Ngoja. Kwani wewe ongea tu. If you are not dating, if it's complicated, by this hata Facebook hupeana hizo options. Yes.
Oh, I'm dating. I can say that I know not a lot about relationship, but at least something.
But you know what you know.
Yeah, I know what I know.
Aya, on my right side.
Okay, I'm single, but I know much about relationships.
You akona ushuhuda huyu.
Yeah, I have a whole lot of ushuhuda to say.
What could be happening? Wacha nianze na unanipeleka huku. Wacha tuanze na wewe. Mtazamo wako tu. Nini ina happen by the because wazazi wanapata stress. Hata marriage, hata nini. And by saying this, juzi I did a video. Mi ushoot inaitwaje weddings, eh? So kulikuwa na young couples. The girl was 22. Yes, 22 ni mwanamke according to constitution ya Kenya anaweza olewa. And the guy was 28. Wakaoana. So mimi kufanya ile coverage, by the time narudisha kazi walikuwa wamesha split, walitoka honeymoon kama wameachanaga hivyo. So after having saying all this, ni nini shida? What do you think is happening?
I think sometimes people are not ready to be committed, and sometimes we just get into relationships because, ay bana, nimekaa single, let me hook up and do something with my life with somebody.
22 years getting married. I think 22 years bado we ni mdogo. As for me, siwezi kuwa married in 22. I'm still a child, children. So maybe waliachana.
Okay, that would not be our nini, but which at what age do you prefer? Wewe kama wewe.
Kama mimi, I think nitakuwa married kama I feel I'm ready. For now bado. Ai, mi bado ni mtoto.
But you can be ready at 20 if the being ready is the issue.
Hapana. In fact 20 sasa ndio umeanza sasa kuingia kwa teenage life. Ndio sasa umeanza kujua what is relationship vizuri.
Okay, give your views.
Okay, my view in that relationship, maybe the girl was so scared of being a wife. Unajua kuwa wife inamaanisha uko very submissive to your man. Na labda yeye aliogopa hiyo majukumu.
Mpaka kwani si angemwambia hata before like waplanie wedding ama?
Yes.
It was too good to be true.
Yes.
Sasa already amewekewa pete, inamaanisha ni wewe mpaka mwisho.
So it was like a trap.
Hey, it seems like a trap to me.
Hapana.
Mi hiyo ni trap.
These guys walikuwa wamedate. In fact, walikuwa wanaongea behind the camera wanasema tumejuana chuoni, we've known each other for 2 years.
2 years bado ni kidogo basi. Like me I feel okay, si kidogo, but kama huyo msichana alifeel that hataki kuolewa, angejiongea mapema aseme I feel like I'm not ready for this, unaona? Ndio kama huyo boy ako.
But huwa msemi.
Me personally nitasema like I will say that I'm not ready.
Tunaogopa disappointment.
Sidhani kuna mtu ananichapa nikiongea ukweli.
Aya, now give your views. What do you think is happening?
Personally I think like wote they had not like they were not psychologically prepared for
No, putting that girl aside, because hii generation yenu, like relationship hazikai, marriage hazikai. What is happening?
Like kitu ya kwanza mi naweza sema kuna watu wana date for survival. Wengine wana date kupass time, mwingine tu ameona msichana mrembo na anataka tu aonekane naye ama boy handsome, and so it's not that wana date kukua like nataka kukua na huyu mtu for life, like vile kwenye itaisha ndo hivyo.
By the way, umeongelea survival na nyinyi wote mko campus.
Kuna ka relationship pale nani, kuna something that relates, Nora. Hebu hii survival ushawahi na, by the way, tukue honest, this show is about being honest. Ushaijikuta in a place whereby wacha tu ni hang on na huyu msee juu kuna vile napata kitu hapa?
Personally, no, but I've had people who do that. Na pia si mbaya juu kama msee anakupea vitu, you are okay with that.
Vitu gani unaongelea?
Si vitu vitu as in
Eh?
Kuna vitu mingi.
What vitu vitu vitu
Si ndio?
Kuna vitu.
vitu ni
Akue specific tu. Kama inawezekana na kupea zote.
Ah, inaweza kuwa zote juu weather for two inakuanga sometimes.
Aya, wacha tuone Masters of Survival. Wewe unasemaje hii issue?
Hey. Sasa hapo kwa survival, I won't lie, nimefanya hiyo. Unajua, like inafikanga extent hauna mbele wala nyuma. I know na unajua kuna huyu msee hata nikimwambia nini atafanya.
Na uko chuo.
So definitely I have survived from a man. So mi niko tu hapo for the purpose of nikule, nilale, nioge kwa sababu yake, not that nampenda, ni survivor for the fittest.
Onseo?
Personally, uh-uh. Lakini sasa tuseme hii story kama hii story ya kudate our aging baby boys, hao watu wanaita wababa, that is.
But
So like unapata msichana, huwezi niambia eti, in fact it's very hard kucatch feelings kwa msee. Mtu ni mzee and you just there, like ni ile utapretend unampenda, utaoffer services zako and in return atakupea pesa. Tuseme for example, watu si eti wanapenda kufanya hiyo kitu, but unaangalia nyumbani, maybe ni wewe unategemewa, uko shule, hauna fee, hauna hata chakula, hauna rent, and you have to do it, like you just have to do anything ndio usurvive.
So wewe unawaadvocatea and then you are saying you are not wearing the same shoes. Unajua tuambiane tu ukweli. And kuna kitu Marion ameongelea akasema eti unapiga hesabu utakula nini, utavaa nini. Na unajua campus kila mtu anataka ni hiyo life, ni hiyo life, ni hiyo life. Yeah. So ukijikuta kwa hii survival, unajua are you the only one winning or the other person? Ule msee anafaidika nini?
So hiyo in case hapo kwa case ya survive, in as much as you are surviving, pia unajichunga juu you don't know you are dealing with. Wewe unataka tu kusurvive. So inafaa ukuwe pia na tactics as usual ladies. Unaweza nipigia simu niambie kuja, naweza kudanganya niko Mauritius mjengo na maybe niko tu hapo juu, mimi ni jirani yako but eh.
Lakini watch, nani hii survival for how long? Kama mmeanza naye year 3, si ndio? Bado mna miaka 2. Hii mjengo utakuwa for how many years? Hakuna siku utaijikuta kwa ngori, because let's be honest, imelandwa wasee wengi pia kwa ngori, because umemchenga nafika wakati na yeye anaona sasa kama ni mbaya ni mbaya. So wewe umesema hiyo technique ya survival ijai kuhappenia or nini, but ushaijikuta kwa a situation whereby your breakup, or do you, if you agree, wewe experience yako iliwahi kuwaje without mentioning the day or the date or the place?
Sijakupata vizuri.
Relationship zinadumu muda mfupi na tumeongelea hapa generally, si ndio? Generally, or is there a specific event, hata kama haikukuhusu wewe, cause mara nyingi hapa ikuangi mimi, si ndio? Inakuanga the others. What happened and what was the reason?
Oh, heartbreak happens na haina specific event. Sometimes you just wake up, unaona mtu labda haupendwi, mtu amepost mtu wake labda for instance, ama you just wake up mtu anakuambia, "By the way, mi sioni mahali tunaenda."
Na upendwi.
You have to deal with that.
Na hii kutoona inakujanga what normally happen? How do you just wake up na mi sioni? What normally happens?
As in,
Sasa anakuambia, "I want to look for myself." Ni kama alikuwa amejipoteza.
I need time, I can't do this anymore. So unashinda, I
I need what?
It's over between me and you.
need time. Wewe unapata tu text in capital letters, I need time, I can't do this anymore. So uko zile za kwani tulikuwa tunafanya nini?
It's over between me and you.
I think this is not working.
Hey.
Yeah.
So mtu anakuacha tu kwa mahewa, kwa mataa, unashinda ulie, ufanye nini?
Lakini I know mkisema mtu hapa mnaongelea men. What about you girls? Unajua it is wanasemanga ati si uchungu sana mwanaume akiwachwa.
But if a man writes you a text and tells you it's over, it's a, in a hit different. Mpaka unamwambia hata hiyo relationship hata mi nime hata
Hey. Ati hata nilikuwa na expect, nilikuwa tunangoja tuachane immediately.
Lazima utakuwa hardcore.
Mm.
Lazima utaonekana hardcore.
Ati nini msee?
Like unamwambia eti ulijua tu he was not the one for you, but deep down for
Eh,
Uko hurt.
real inakuhit like really eh.
inachoma. Inachoma. So the question is now, nataka tu kwa haraka haraka tuzungumzie what are the reasons zinasemanga inafika mahali mtu msee anasema tu mi sioni, mi nimechoka. Vijisababu vinakuwaga nini? Without okay, tuseme both for both male and female gender, shida huwa inakuwa nini? What do you think, ama from your own experience and from others experience, what normally happens ndio ifike mahali msee aone tu? So that for us to find a solution we must know where the problem is, si ndio? Nianze na msee, wewe unafikiri what could be?
Okay, like mimi watu watakwambia tu nataka tuachane cause sijui I want to look for myself.
Mm.
Sijui eti niko na vitu zinanisumbua and I don't want to bother you. Lakini mi kitu moja najua, unaona mtu akikuacha anakuanga ashaona mtu mwingine mwenye like ameona greener pastures.
Ama kuhama.
So like anataka kupea excuse.